Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni Jumatatu nyingine, Jumatatu yenye utulivu kabisa, na naweza nikasema ni siku njema sana kwa Watanzania na watu tofauti tofauti, kwa sababu mambo mengi yameanza vizuri. Na siku ya leo ndio hatma ya ngoma ya Uno ya Harmonize imepatikana.
Mm.
Magix Enga amezungumza na niko na mwanangu hapa tukizungumzia issue nzima ambayo imetokea hapo. Mwanangu, inakuwaje kwanza?
E bwana, ni fresh kabisa.
Umekutana na sakata hili la nyimbo ya Harmonize na unalifahamu vizuri.
Ndio. Mm.
Kwanza turudi nyuma kidogo tukumbuke ilikuwaje issue ya Harmonize na ngoma ya Uno.
Harmonize bwana, kama tunafahamu kuna ujumbe ambao ulianza kusambaa mitandaoni kabla, si ndivyo? Lakini kwanza kabla huo ujumbe labda tukumbushe kwamba siku kama siku tatu nne zimepita hivi ambako nyimbo ya Uno ilifutwa YouTube, si ndivyo?
Ndio.
Na ukitafuta nyimbo ya Uno ya Harmonize huwezi kuikuta kwenye channel ya Harmonize.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kufuatilia mtu ambaye alikuwa amefuta alikuwa ni Magix Enga ambaye mwanzo alikuwa ametoa nini? Alikuwa ametoa ujumbe kwamba Harmonize anampa onyo kwamba ile nyimbo either aifute YouTube au amtafute Magix Enga aweze kuzungumza naye.
Ya, kwa mtu asiyemfahamu Magix Enga ni producer kutoka nchini Kenya, anamaanisha mtayarishaji wa muziki kutoka nchini Kenya, na ameandaa nyimbo nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kama hufahamu, ndiye aliyeandaa nyimbo ya King Kaka, na ndio nyimbo ambayo ilikuwa ikizungumziwa kufananishwa na nyimbo ya Harmonize.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa kisanga kikubwa kilikuwa ni kwa Harmonize kwa sababu ndio nyimbo yake ilishushwa, si ndio?
Yeah.
Na baada ya nyimbo yake kushushwa kuna mambo mengi ambayo yalitokea.
Mm.
Najua utakuwa unakumbuka vitu vingi ambavyo vilihappen na Harmonize alireact, kila huyu alireact, unakumbuka vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa mujibu wa Magix Enga, yeye mwenyewe alizungumza kwamba kitu alichokifanya Harmonize ni kutomheshimu.
Ndio. Mm. Mm.
Endapo Harmonize angemtafuta na kumuomba biti yake ifananishwe ama akopi biti yake, asingemkatalia, bali wangefuata utaratibu kama wa kawaida ule, kuna kulipana au umpe credit tu mtu kumweka jina lake kwenye nyimbo mwishoni, au yani ili mradi tu kuonyesha hii biti umeitoa wapi, ya kumpa credit.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Yeah. Kumpa credit. Mm. Anasema mziki ni biashara. Kwa wangezungumza.
Ya, na ameingiza pesa nyingi kupitia Uno, na kama ambavyo umeona Harmonize pia naye aliinvest hela nyingi sana kwenye Uno.
Yeah. Kabisa.
Na baada ya Uno tu kufutwa tulikutana na mambo mengi sana. Uno imefutwa ikaja hii kushoto kulia pia.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Sasa kisanga kizima kiko hapa kwenye nyimbo ya Uno, kuondolewa kwa Uno mpaka kurudishwa kwa Uno.
Yeah.
Uno kwa maelezo ya Magix Enga na utaratibu aliofuata ili kuiondoa ile nyimbo, anasema alifuata taratibu zote za kisheria ili aweze kuiondoa ile nyimbo ya Uno kwenye mtandao wa YouTube.
Mm. Mm. Ndio.
Na baada ya kufuata zote taratibu zote, nyimbo ile iliondolewa kama ambavyo tuliona. Ulikuwa ukisearch nyimbo ya Uno na kwambia nyimbo hii imeondolewa kutokana na ile hatimiliki, tunasema copyright. Kwa hiyo ilikuwa imeondolewa kwa sababu ya kukosa ile umiliki kwa Harmonize.
Yeah. Yeah.
Hii ikawa inaonyesha dhahiri kwamba Harmonize ni mtu aliyekopi ile nyimbo. Si kwamba na conclude kwa kusema Harmonize alikopi, kwa sababu YouTube kuna uwezo, yani ukihitaji copyright mtu kama hata kama hajaiga kazi yako, unaweza kwa copyright, baadaye YouTube wakikagua ile kazi kama hajaiga, wanaweza kama wanairudisha wenyewe.
Mm. Wanairudisha wenyewe.
Ndio kitu ambacho kilitokea kwa Harmonize pia.
Yeah. Yeah, ni kitu kama hicho ambako sasa Harmonize baada ya nyimbo yake pia kufutwa, management yake pia ilizungumza.
Yeah.
Management yake ikazungumza na kusema kwamba ile nyimbo ya Harmonize imefutwa na mtu ambaye anadai kwamba tumeikopi kutoka kwake. Lakini pia baada ya kusema kitu kama hicho, wao wakasema kwamba tunalifanyia kazi, tunazungumza na YouTube ili waweze kuirudisha. Lakini hata producer Bonga pamoja na Hunter ambao ndo walikuwa maproducer wa nyimbo ya Uno, wao pia walizungumza wakasema kwamba Magix Enga atakuwa anatafuta tu kiki, lakini ile nyimbo hata ukishazam, unatumia application ya Shazam kuweza kuplay ile nyimbo ya Uno, nyimbo ambayo inakuja ni ya Uno, sio ile ya King Kaka, unajua. Wakasema kwamba jamaa atakuwa anatafuta kiki, si ndivyo?
Yeah, na siku hizi kumekuwa kuna watu wengi wakitafuta kiki. Yaani mtu anakuja tu na kitu anatafuta kiki, na hii mara nyingi imekuwa ikitokea kwa Tanzania.
Mm.
Kwa nchi ya Kenya sijazoea sana kusikia issue za kiki.
Yeah.
Kwa Kenya wako mbali kidogo na kiki, lakini kwa hii Tanzania imekuwa kubwa sana.
Sana sana.
Nimeshangaa kwa Magix Enga kwa sababu mbali na kumtaja Harmonize, alisema Olamide pia naye alikopi kazi yake na akamtangazia wiki moja ambalo tunalingoja.
Mm. Yeah.
Kama kweli hilo wiki moja likifika ataiondoa ile nyimbo ya Olamide, Tutasema kweli nyimbo zake zinakopiwa bwana.
Mm. Kwa mujibu wa watu kwenye komenti nyingi ukisoma, watu wanasema kwamba ujue ile nyimbo ya Uno ya Harmonize ukiangalia yenyewe ndio inakuwa inafanana sana na nyimbo ambayo inaitwa Modigbana, nyimbo ya nani?
Ya Olamide.
Ya Olamide, si ndivyo? Sasa kwenye hiyo nyimbo ukiangalia nyimbo ya Olamide ya Modigbana, ukiangalia yani ndio inafanana sana ya Harmonize. Watu wakasema kwamba yani hata King Kaka wewe nyimbo hiyo kwanza umekopi kwa Olamide, alafu unajifanya kama Harmonize ndio kakopi kwako. Kwa sababu ukiangalia nyimbo kwenye kutoka, nyimbo ya King Kaka ilikuja na Magix Enga ilikuja kutoka baadaye, ilikuja kutoka baada ya nyimbo ya Olamide kutoka ambayo inaitwa Modigbana.
Yeah. Lakini huyu Magix Enga alipoulizwa kuhusiana na issue ya kufananishwa nyimbo yake na Olamide, anasema kwamba idea ya muziki huu wa Dundaing alikuwa nayo muda mrefu, na nyimbo hii wameifanya wana almost kama mwaka mmoja iko ndani, ndio baadaye wakaja kuiachia. Kwa hiyo akasema kwa utaratibu huo yeye ndiye mtu wa kwanza kuiandaa ile nyimbo na ndiye mtu wa kwanza kutengeneza ile beat. Kwa hiyo anytime anampiga Magic, nani anampiga Olamide tena naye kubwa, yani anaiondoa ile nyimbo yake kwenye YouTube.
Ile huyu jamaa, tusikilizie tuone vipi, maanake inawezekana pia akawa anatafuta kiki kutumia majina ya watu ujue. Kwa sababu watu sasa hivi wameanza kumfahamu Magix Enga.
Kuna mawili. Magix Enga ni mtu mkubwa sana kwa Kenya, ni mtu ambaye anaheshimika sana. Yaani ukizungumzia Kenya kule ukimtaja Magix Enga ni kama unamzungumzia Estukizi Bongo, ni kama unamzungumzia P-Funk, yani ni watayarishaji wa muziki ambao wana heshima zao kwa Kenya.
Yeah. Kabisa, yeah.
Yeah, kwa hiyo Magix Enga kwa kitu alichokifanya huenda akawa na haki kwa upande wake, na huenda akawa hana haki kwa sababu ukifuata taratibu zote huenda Olamide aliiga ile biti au hajaiga, kwa sababu wa Afrika tuna taratibu zile za kufananisha fananisha nyimbo, na hususan sisi watu wa Afrika Mashariki ni watu ambao tunaiga sana biti
Ndio. Yeah. Za nje.
za nje, hususan Nigeria ndio tumekuwa tukichukua sana biti zao kule, na imekuwa ni kubwa sana. Kitu kizuri ni kwamba nilichokuja kugundua kuwa biti huwa zinafanana sometimes. Kama umeisikiliza hata nyimbo ya Mchele ya Joh Makini, ile mchele mchele mchele, ukija ukifananisha na ile nyimbo ya Wizkid, Wizkid inaimba, yani iko kwenye ule ule mlindimo, zina mfanano.
Yeah. Ndio. Ndio. Kama zinafanana fanana fulani hivi.
Na Joh Makini alipoulizwa akasema ni kitu ambacho huwa kinatokea, lakini endapo Wizkid angeonekana ndo ameanza kuitoa ile nyimbo afu Joh Makini amefuata, Joh Makini ndo angeonekana amekopi, kitu ambacho ni tofauti.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sometimes tu unakuta idea ya producer huyu imekuja imetokea ikafanana kidogo na yule mwingine. Kwa hiyo ni kawaida, yani obvious hicho kitu kipo tu hakipingiki yani.
Inatokea. Hata Magix Enga mwenyewe alipoulizwa nyimbo yake kufanana na nyimbo ya Olamide Modigbana, jamaa alisema kwamba unajua akili kubwa sometimes inafika hatua kama zinakuwa zinafanana. Alizungumza kitu kama hicho, akasema akili kubwa sometimes inafika level fulani inakuwa kama zinakuwa kama zinafanana, kwa hiyo ni kawaida tu inatokea. Sasa sijajua kwa nini yeye kwa Harmonize akaona Harmonize amekopi kutoka kwake.
Maybe Bonga sio level zake labda, ndio maana
Sisi kwa mitazamo hiyo labda tuachie hapo.
yeah, wewe mwenyewe unaweza kuzungumzia hapa kuhusiana na ili vanga la nyimbo ya Harmonize na kuonekana kwamba kuna ufanano fulani wa biti. Unaamini kama kweli kuna ufanano au ilikuwa ni kiki? Huenda kwa sababu wote ina benefit yote. Huenda mmoja inaweza ikawa inampunguzia na heshima, lakini kwa umaarufu inaongezea wote umaarufu.
Yeah. Ndio.
Sidhani kama Harmonize naye anahitaji umaarufu mkubwa sana au Magix Enga naye anahitaji umaarufu mkubwa sana. Wote kazi zao ni kubwa na zinaheshimika. Sio watu ambao wanahitaji kiki kupush zile kazi zao. Kwa hiyo sina hakika kama wote walikuwa wanahitaji kutengeneza kiki. Huenda kila mmoja alikuwa anahitaji haki yake. Na kitu kizuri ni kwamba baada ya haya yote kutokea, management ya Harmonize naye ilizungumza vizuri sana, kwa sababu kama ulipitia ukurasa wa Jembe ni Jembe, Jembe anasema kwamba baada ya hili lote kutokea, na wakasema kwamba wao wameiona na wanafuata taratibu zote za kisheria, hawataki kwenda kwa kutumia nguvu sijui nini, na wakatuahidi kwamba nyimbo itarudi kwenye YouTube channel yao immediately yani.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na vitu vikawa vinaonekana kwamba ni vingi sana, nyimbo imeondolewa, wanakuja kutolea nyimbo nyingine. Kwa nini wasituachie uno yetu? Nikawa ni swali ya.
Yeah. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, lakini wengi Nikiangalia mashabiki wengi walikuwa wanamdiss sana Magix Enga kusema kwamba jamaa anatafuta kiki na vitu kama hivyo. Lakini Magix Enga alilalamika akasema kwamba hata nyimbo ya Willy Paul ilishawahi kuibiwa. Walishawahi kumwibia Willy Paul nyimbo pia.
Of course alikuwa anazungumzia nyimbo ya Willy Paul, ni nyimbo ambayo inadaiwa kwamba Rayvanny ndo mtu aliiba nyimbo ya Willy Paul.
Yeah, yeah.
Walikuwa wako sijui studio, Rayvanny akasikiza ile beat, akasikiliza namna ambavyo Willy Paul alikuwa anatembea, afu naye akaja akapita nayo vile vile, akamwahi Willy Paul kuitoa nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo akawa na complain kwamba muziki ama kazi za Wakenya zimekuwa haziheshimiki, zimekuwa zinachukuliwa kwa thamani ya chini sana.
Kabisa. Yeah, na amezungumza kitu kama hicho. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wabongo, baadhi ya wasanii wa bongo labda kwa vile wao ni mastaa sana ndio wanakuwa, kwa sababu hata jamaa alizungumza akasema Harmonize najua ni msanii mkubwa, akasema kwamba ni star mkubwa, lakini still anatakiwa kuwaheshimu wasanii wadogo.
Wadogo.
Kwa hiyo akasema kwamba asije kama amekuwa mkubwa sana akajifanya kama ndo anavimba sasa hivi na kufanya vile jinsi anataka. Umeona? Lakini of course ni mambo ambayo amezungumza mengi sana amezungumzwa, lakini cha ajabu sana pia ni pale ambako King Kaka mwenye nyimbo ile sasa pia lakini maana mwenye nyimbo ile pale King Kaka aliulizwa vipi kuhusiana na issue hiyo hapo. King Kaka alizungumza akasema kwamba yeye kwa upande wake nyimbo ile taarifa kwanza hana kwamba kuna kitu kama hicho kinazungumziwa kwamba kuna mtu sijui kakopi nyimbo, akasema kwamba yani hana hizo taarifa.
Na King Kaka yeye mwenyewe akasema hafahamu kwa sababu yeye anaikuta tu hiyo taarifa kwenye mtandao, hajapigiwa simu na Harmonize, hajapigiwa simu na Magix Enga kuambiwa kwamba hii kazi umekopi.
Yeah.
Na kama unakumbuka vizuri, Magix Enga alisema kwamba baada ya hayo yote kutokea, Harmonize alipiga simu kumtafuta.
Yeah.
Yeye akasema sikupokea, sio kwamba sikupokea kwa makusudi, ilikuwa ni alikuwa yuko mbali na anafahamu kuwa ile ni namba ya Harmonize.
Ndio. Ndio.
Hakumtafuta tena kwa sababu wao ndio walikuwa wana shida na yeye.
Yeah, alimpigia WhatsApp.
Yeye alimpigia WhatsApp.
Sasa kuna tetesi pia jamaa akazungumza akasema kwamba kipindi alikuwa anamwambia kwamba hii nyimbo aifute YouTube au amtafute, jamaa Magix Enga alizungumza akasema kwamba Harmonize baada ya kuona kama jamaa anamsumbua akamblock Instagram.
I say, mambo yanakuwa makubwa sana. Yaani akafika mpaka hatua ya kumblock.
Ya kumblock kama anamsumbua hivi.
Alikuwa hata maybe Harmonize alikuwa hahitaji kuambiwa ukweli.
Yes.
Maybe Harmonize aliona kama ni upuuzi alikuwa anaambiwa. Kila mmoja unajua ni perception za mtu mwenyewe, namna ambavyo unakipokea kitu. Kwa hiyo huenda yeye alikipokea kama zile ni negatives, yani ni utofauti wake, yani ni vitu ambavyo haviko positive kwake.
Yeah. Yeah. Aliona kama aliona labda kama shabiki tu.
Ya inaweza kumuondolea hata vibe. Unajua sometimes ukipokea sana vitu vya mashabiki unaweza ukakutana na vibe ambayo sio yako. Yaani hata kama unasifiwa sana na mashabiki inatakiwa uangalie.
Kabisa.
Sometimes waga wanakusifia tu kukujaza. Na kuna hata kama wanakuponda inabidi uangalie.
Yeah.
Sometimes wanakuponda tu hawakupe, yani ni wivu tu yani.
Yeah. Inatokea.
Sasa siku ya leo Magix Enga amezungumza kuhusiana na hili sakata ambalo limeenda sana, limeenda wabongo wamemtukana, yani kumekuwa kuna utofauti, wabongo wamemtukana Magix Enga, pia kuna wabongo wamemtukana Harmonize.
Ndio. Ndio.
Ni watu tu wamekuwa wakijibishana hapa na pale, hapa na pale, ili mradi tu kuonyesha kwamba wanasapoti kazi ya huyu, huyu hawasapoti, wanasapoti ya huyu, huyu hawasapoti.
Yeah.
Lakini leo Magix Enga ameamua mwenyewe kuiachia kazi ya Harmonize na amesema muda wowote kutoka sasa kazi hiyo itaachiwa kwenye mtandao wa YouTube. Ni kutokana na kitu alichokiandika, najua utakuwa umeshapata ujumbe wote, na alienda kuombwa na Ngoma.
Ndio. Yeah.
Ngoma
Yeah, Ngoma ambaye sasa ndo ni mtu ambaye anasimamia hizi channels.
anasimamia, yani ni wanaita aggregator, yani mtu ambaye anasimamia channel za watu mbalimbali.
Yeah.
Una channel yako ya YouTube ili kuiepusha na wizi, kuibiwa kazi, sijui kutokea hivi na hivi.
Yeah.
Ngoma ni msimamizi, anatokea nchini Kenya.
Yeah. Kwa hiyo jamaa akatupia hivyo kama unavyoona hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akasindikiza na ujumbe huu hapa chini. Akasema kwa ajili ya akasema kwa ukuaji wa mziki wa East Africa, yani Afrika Mashariki, si ndio hivyo? Akasema ni mkubwa sana kuliko sisi sote. Yani ni mkubwa kuliko Harmonize, ni mkubwa kuliko Magix Enga, ni kitu kama hicho, si ndivyo?
Yeah.
Lakini akasema lakini kwa ajili ya reason hii hapa, kwa sababu hii sasa ameamua kuiachilia nyimbo ya Harmonize, na sasa hivi nyimbo ya Harmonize kuanzia sasa hivi muda wowote itarudishwa YouTube kwa mujibu alichokizungumza Magix Enga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini akaendelea kuongezea akasema lakini usije ukasample beats za Magix Enga, yani usije ukaiba tena beats za Magix Enga.
Beat yake yani usije
Lakini akasema lakini pia nenda YouTube sasa hivi angalia video, lakini pia usisahau kusubscribe. Ni ujumbe wake ambao umeandika.
Sasa hapo kwenye kusubscribe sijajua anasema ukasubscribe kwa Harmonize au ukasubscribe kwake, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaona namna ambavyo ujamaa ama urafiki wao unarudishwa, yani Unarudishwa na East Africa wetu, yani ule muunganiko wetu watu wa Afrika Mashariki ndio umefanya jamaa arudishe ngoma kwa sababu
Yeah. Ndio. Yani thamani ya muziki wa East Africa.
ameona kuwa thamani ya Kenya ni kubwa, thamani ya Tanzania ni kubwa, thamani ya Uganda ni kubwa.
Ndio.
Afrika Mashariki ni kitu kimoja. So kuishikilia nyimbo ya mtu mwenzie kutoka Afrika Mashariki ni kurudisha nyuma mziki wa Afrika Mashariki, kwa sababu Harmonize anaipeperusha vizuri bendera ya Afrika Mashariki.
Ndio. Yeah, kurudisha nyuma muziki. Sana sana sana.
Na Magix Enga pia naye ni hivyo hivyo pia, ni watu ambao wanatuwakilisha vizuri kimataifa. Kwa hiyo
Magix Enga amesema ana collabo na DJ Khaled.
unaona sasa
Anasema kuna kazi ambayo inakuja muda si mrefu na DJ Khaled.
anapiga collab na DJ Khaled. Of course DJ Khaled ni mtu mkubwa sana, mtu
Kubwa sana. Watu wamefanya na collabo na kina wasanii wakubwa duniani, kina Chris Brown ndo watu wake wana bang nao kama nini.
anafanya yani ukiingia kwenye collab yake of course lazima utasikilizwa na dunia nzima.
Sana sana sana.
Ni mtu ambaye anasikilizwa sana, nyimbo zake zinaheshimika sana kwenye matuzo haya mengi amekuwa akiingia, ma BET anashinda sana.
Sana sana sana.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Magix Enga ukubwa wake ni wa tofauti na anaiwakilisha vizuri Afrika Mashariki, vivyo hivyo kwa Harmonize.
Sana sana. Of course. Kwa hiyo cha msingi ndo kitu kama hicho, ndo story kubwa ni hiyo kwamba Harmonize siku ya leo hatimaye imekuwa ni siku nzuri baada ya Magix Enga kuweza kuachilia nyimbo ya Harmonize. Sasa muda wote kuanzia sasa hivi Uno ya Harmonize itakuwa YouTube na unaweza kaendelea kuangalia nyimbo ya Uno ya Harmonize, lakini pia nakwambia usisahau kusubscribe ndo kama hivyo. Lakini wewe kutokana na hiki ambacho umekiona hapa chini kwenye hii issue, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, unatuambia kwamba unaiona vipi hii kitu.
Oh yeah.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.